Ushindani wetu, ubishi wetu unasalia kwenye dakika. Inapokuja swala la kimaendeleo, ni lazima tuwe na common interest, lazima tuwe na lugha moja ili Yanga asonge mbele na Simba asonge mbele. Hii ni nani zaidi? Ni mfumo wa mashabiki wa Simba na Yanga kutunishiana misuli kupitia michango ya kifedha. Tumeshapiga sana kelele zenye kuumiza masikio. Hivi sasa tunahama kwenye kelele hizo za kuumizana masikio zenye kukausha koo, tunakwenda kupiga kelele za kifedha. Kitaalamu unaweza kusema ni monetary noise, yani ni kelele ambayo inahusisha fedha, na fedha hizi moja kwa moja zinakwenda kwenye maendeleo ya kila klabu ambapo itaamua. Mmoja Simba tuna kodi, tunalipa hostel zaidi ya milioni 200. Maana yake ni kwamba kama tunakwenda kujenga hostel zetu wenyewe, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo tunalipa kodi. Lakini hivi haiwezekani tukafanikisha huko pasina mashabiki wa Simba kujitokeza na kuunga mkono kampeni hii ambayo imeanzishwa na wenzetu wa Azam TV. Sisi kama klabu, kama taasisi tumeshafanya mbinu nyingi za kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Tuna kadi za wanachama, lakini out of washabiki milioni 20 wa Simba, wanachama ni 10,000 tu, na wenyewe hao kulipa kadi ya wanachama ni changamoto, ni mpaka mkutano mkuu ufike ama mpaka uchaguzi mkuu ufike. Sasa 1,000 tu kuipata kwa mtu inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile tukaona pengine hii fursa ya wanachama inawanyima watu fursa, tukaanzisha kadi za mashabiki kwa kushirikiana na wabia wetu Equity Bank. Lakini vile vile mwitikio umekuwa changamoto, ni mashabiki wachache ambao wamejitokeza kuchukua kadi za mashabiki. Tukaja na tumeamua, tumeweza, alhamdulillah, tumekusanya kiasi cha fedha shilingi milioni 60, lakini bado kwa miradi ambayo tunakusudia kuifanya milioni 60 haitoshi kutimiza malengo. Sasa hivi tumekwenda kuboresha zaidi. Tunashirikiana na wenzetu Azam TV ambao ni partners wetu, wao sasa wanakwenda kusimamia mchakato huu. Sisi kama club mambo ni mengi, mnakuta mnaanzisha kampeni ya tumeamua tunaweza, lakini badala yake hapo kuna mechi za ligi, kuna michuano ya CAF, kuna Azam Sports. Kwa hiyo focus inahamia huko, mnasahau kile ambacho mmekianzisha. Lakini hii kampeni ya nani zaidi, maana yake ni kwamba itakuwa na watu special kwa ajili ya kuisimamia, na watu hao ni Azam TV, Azam Pay pamoja na AgriInfo. Kwa sisi kama Simba, jukumu letu itakuwa ni kuendelea na shughuli nyingine za kutafuta kocha, za kuwasajili wachezaji bora, za kwenda kwenye mashindano, alafu hawa wabia wetu wenyewe wanaendelea na kukusanya michango. Mwisho wa siku wanatuletea mzigo ambao umekamilika, tunakwenda kufanya project zetu. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii ni fursa yetu sasa muhimu. Siwezi kusema ni fursa ya mwisho, lakini ni fursa muhimu kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo tumeyakusudia. Haipendezi, haina maana, haitii faraja hata kidogo. Mpaka wa leo Simba tunakodi kila kitu. Umefika muda Simba wa kumiliki vitu vyetu. Na vitu tunamiliki vipi? Ni kwa ninyi wana Simba kutokeza kwa wingi, kuchangia kupitia kampeni hii na hatimaye tufanikishe malengo yetu. Na sisi inakuwa sio wa kwanza kwa maana ya mashabiki kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya klabu yao. Tarehe 29 mwezi wa 4, mashabiki wa Manchester kupitia Manchester United Fans Forum walifanya kikao pamoja na viongozi. Moja ya jambo ambalo wamelipendekeza ni kukarabati uwanja wa Old Trafford. Hao ni mashabiki. Sasa shabiki wa Simba, unaona tabu gani kuchangia ujenzi wa Bunju Complex? Unaona shida gani kuchangia ujenzi wa hostel? Kama Manchester ambao tunafahamu familia tajiri ya Glazer ndio wanamiliki klabu, lakini wanachangisha fedha, wanaandaa mpango kwa ajili ya kukarabati Old Trafford. Sisi ni kina nani tusichangishane? Kwa hiyo huu ni wakati wetu wana Simba, na sisi niseme tu kwamba hatutarudi nyuma. Hizi fedha niwahakikishia kwamba hatuchangishi kwa ajili ya kula, hatuchangishi kwa ajili ya kulipana mishahara. Hizi fedha ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo vinaonekana, ni tangible, kitu ambacho tunakwenda kukifanya.
Na kama ambavyo wamesema watangulizi wangu ni kwamba hii itakuwa very transparent. Kwa hiyo kila kiasi ambacho kitapatikana tutawaambia Azam TV tupeni hiyo hela, tunakwenda tunanunua tofali, na siku ya kununua tofali na kwenda kuziweka pale Bunju itakuwa live na wanasimba wote mtakaribishwa, mtashuhudia. Kwa hiyo kila mchakato ambao tutaufanya kwa ajili ya kudevelop pale Bunju, kila mwanasimba atahusishwa na kila mwanasimba ataona na kila mwanasimba atashuhudia fedha yake ambayo ametoa imefanya kitu gani pale Bunju. Tunaamini kabisa hadi kuanza kwa mwaka unaokuja tutakuwa tumeshafanya kitu pale Bunju kimeonekana, lakini hakitaonekana bila wanasimba kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya kwa maana ya kuchanga. Maelekezo namna ya kuchangia, namna ya kuparticipate yanatolewa kupitia Azam TV, na sisi kupitia peji zetu za klabu tutaendelea kupush, kuwahamasisha ili tuweze kuchangia. Lakini kama haitoshi, haya ni mashindano, tunashindana sisi na kina Yanga, nani mwenye msuli mpana wa fedha, nani mwenye msuli mkubwa wa kuchangisha fedha. Yale mambo ya I love you Yanga anafanya mwenzangu kigelegele pale hayana nafasi tena. Unakwenda kusema I love you Yanga kwa kutoa fedha ambayo inakwenda kuisaidia klabu yako. Kwa mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba Sports Club, huu ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa maendeleo. Tunakwenda kuitengeneza Simba, tunakwenda kuifanya pale Mo Arena pale Bunju kuwa sehemu ya kisasa, sehemu ya kuvutia. Lakini mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, kampeni hii haitawezekana pasina ninyi kutuunga mkono. Yes, tuna official media partner Azam TV, lakini ukweli ni kwamba hawawezi peke yao. Lazima sisi waandishi wa habari tushikane mkono ili tuendelee kuvisaidia hivi vilabu. Criticism ni nyingi sana kutoka kwenu. Mmekuwa mkisema miaka yote hawana maendeleo, hawana mifumo rasmi, viongozi bla bla nyingi. Sasa umefika muda, tumepata njia sahihi, tumepata mfumo mzuri wa kuviendeleza hivi vilabu. Basi tokeni kwenye upande ule wa kulaumu, tuungane kwenye upande huu wa kutusapoti na hatimaye tufikie malengo ambayo tumeyakusudia. Baada ya kusema hayo, kuna kitu nimesahau?
Perfect.
Nimemaliza eh?